Karibu katika makala maalum inayoangazia shutuma za uonevu na vipigo vikali kwa wananchi waishio karibu na mpaka wa hifadhi ya Serengeti mkoani Mara dhidi ya askari wanyamapori wa hifadhi hiyo. Wananchi hao wanawatuhumu askari hao kwa vipigo na hata kukamatwa na kupotea kabisa kwa kutokomezwa kusikojulikana, huku idadi ya wanaopotea ikiongezeka taratibu na kuzidi kuwatia hofu.
Baadaye ndio nikasikia jirani yangu pale ananiita, kimbia, mme wako huku katekwa na magemu. Nadhani kama zingepita dakika 15 tungemkosa, kwa sababu tulimkuta anahema, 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 pumzi ya haraka haraka.
Kwa vile serikali imetuweka njia panda, sisi tunaomba tutimize mila na desturi. Tumejiandaa sasa kufanya mazishi yake mwezi wa 12.
Tunasema kaa chini, kofia zao wameziweka kuficha nini uso. Akaniwekea silaha wapi? Kwenye kitovu.
Na je, viongozi wao nao wanasema nini kuhusiana na hili?
Kwangu hapa kwanza kwa haraka haraka ni kama watu sita waliopotea. Sisi tulikuwa na mashaka kwamba ni Alshababu labda imeingia sasa, kama watu wanafanya hivi, hao ni kweli ni maaskari wetu wa Tanzania kweli?
Lakini vipi viongozi wenye mamlaka wana chochote juu ya hili?
Mimi nafikiri ni vyema kusema tu kwamba ndio tunazisikia hizi taarifa, tutafuatilia.
Hii ni kwa ufupi tu. Kwa undani zaidi, ungana nami Harith Jaha hadi tamati ya makala hii. Nyumba imebaki kimya kabisa. Sauti ya baba haisikiki tena. Ni tangu mwezi wa Januari 5 mwaka huu 2022 aliporipotiwa kupotea kwa kile kinachodhaniwa kuwa ni kutekwa na wanaodhaniwa kuwa ni askari wanyamapori katika hifadhi ya Serengeti mkoani humo. Mkewe na watoto nao wameamua kuhama kwenda kutafuta msaada zaidi wa chakula na mahitaji muhimu, kwa kuwa aliwatafutia mahitaji hayo Bwana Nyamhanga Mnanka mwenye umri wa miaka 40 maarufu kama Manase amepotea na hajulikani alipo. Kaka wa kijana huyo Boke Mnanka anasema siku ya tukio mnamo tarehe 5 Januari mwaka 2022, mdogo wake huyo akiwa shambani katika mtaa wa Rubana kata hiyo ya Balili, yalikuja magari mawili yanayodhaniwa kuwa ni ya askari hao wanyamapori na kisha kumkamata na kuondoka naye kusikojulikana. Anasema kwamba tukio hilo limeshuhudiwa na jirani yao katika mashamba aitwaye Kibageta.
Bwana Kibageta alikuwa anafanya usafi, akaona magari mawili yanakuja kwa Nyamuhanga Mnanka. Yalivyofika pale, yale magari yalikuwa ni ya hifadhi, kama vile wanaongea naye kawaida. Ndugu Kibageta yeye iko pembeni kwenye shamba lake, akawa amejibanza kidogo kwenye kakichaka, anawaangalia. Sasa baada ya kumhoji kidogo, wakamchukua kwa nguvu, wakamtupa kwenye gari na kuondoka naye. Hizo gari hazikuingia ndani ya hifadhi, zilipita pembeni, zikavuka daraja la mto Rubana, zilielekea ambapo pasipojulikana.
Kaka mkubwa wa Nyamhanga Mnanka au Manase aitwaye Marwa Mnanka anasema mpaka sasa pamoja na juhudi zote bado hawapati mwelekeo wala majibu sahihi ya kuridhisha kutoka kwa mamlaka.
Na walipokuwa wakiulizwa wale wahifadhi, wao majibu yao na wao walikuwa wanatoa kwamba tumejaribu kuuliza kambi zote, majibu yanayotoka ni kwamba hawajamkamata. Hiyo ndio imepelekea kwa kweli mpaka leo watu hawana imani na watu ambao wahifadhi. Kwa sasa hivi wanaingia maeneo ya watu, wanakamata watu na watu wanapokamata na hawapatikani jumla mpaka leo hii. Sasa sijui wanawapeleka wapi kwa kweli.
Jirani wa Manase, yani huyo kijana aliyepotea, anasema tangu kupotea kwa jirani yao athari ni kubwa kwa mkewe na wanaye wanaohitaji kusoma na msaada zaidi.
Ndio maana nasikia nasikitika. Watoto wameachwa wadogo kabisa. Tabia yake ni nzuri kabisa, hata aendi kuinda. Yaani yeye ni kazi yake ni kulima mashamba yake huko mbugani.
Mwisho, kaka wa Manase Bwana Boke Mnanka anasema baada ya kukosa matumaini ya kumpata ndugu yao, wameanza kuandaa shughuli za mazishi ya kimila ili kuhitimisha swala hilo la ndugu yao.
Tumeona kwamba kwa vile serikali imetuweka njia panda, sisi tunaomba tutimize mila na desturi. Tumejiandaa sasa kufanya mazishi yake Mwezi wa 12 tarehe 2 mwaka 2022. Katika sisi kiukoo hatuwezi kukaa watu tukiwa weusi mpaka tujisafishe kwa kufanya matanga yake.
Mwenyekiti wa mtaa wa Rubana kata ya Balili anakodaiwa kutekwa na kupotea kijana huyo, Mzee Marase Kilangi Bunga, anasema sio tukio jipya katika eneo hilo, ni mwendelezo tu wa raia kupotea katika mazingira ya utata.
Kwangu hapa kwanza kwa haraka haraka ni kama watu sita waliopotea, wakaacha mizi zao, wakaacha familia zao, hata familia na hangaika na tanga tanga tu hivyo. Na kweli mpaka sasa hivi ninavyoongea wananchi hao hawajaonekana wala kupatikana wala habari yoyote kwamba wako sehemu fulani hakuna. Tumejitahidi pamoja na ndugu na jeshi letu la polisi, DC, lakini hajafanikiwa kitu chochote. Kwa taarifa ambazo nazo haraka haraka ni hao maaskari wetu wa hifadhi, walinzi wa hifadhi ambao ni magemu, tunaweza kwa lugha nyepesi tunasema magemu au mabwana nyama.
Mbali na hicho kinachodaiwa kuwa ni utekaji na upotezaji wa raia, jambo jingine linalotajwa kuwa ni msiba mkubwa ni vipigo vya kikatili vinavyofanywa na wanaoshukiwa kuwa ni askari hao hao wakivuka katika eneo la mpaka wa hifadhi hiyo na kuingia katika maeneo ya raia na kisha kuwashushia kichapo. Mzee Emmanuel Maila Abdallah mwenye umri wa miaka 60, mkazi wa mtaa huo wa Rubana, ni mwathiriwa wa vipigo hivyo. Amedai amekumbwa na madhila hayo ikiwa ni pamoja na kutaka kuchukuliwa kupelekwa kusikojulikana mnamo tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka huu 2022 katika mtaa wa Rubana mpakani kabisa mwa hifadhi hiyo.
Niamkia asubuhi yake nikachukua ndoo na tegeo la samaki nikashuka kwenye mitego yangu pale. Baada ya kusema kama dakika 5, kuna vijana nikaona wamechomoka kutoka kwenye vichaka vichaka pale mbele wananikimbilia. Akasema, mzee, hapo ulipo. Nikamwambia kulikoni, kuna nini? Tunasema kaa chini. Jamani, kuna nini? Mimi niko ndani ya kawaida ya wananchi, siko ndani ya hifadhi. Si munieleze. Kofia zao wameziweka kuficha nini? Uso. Ile kufika pale tu ananivamia mimi, nikaanzishiwa fimbo. Fimbo fimbo, nikasema hapa nitajisaidiaje? Sina silaha yoyote. Nikaanza kupiga yowe. Nikapiga yowe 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 yowe. Sasa ikabidi kwamba wakaanza kunibeba, wakanilaza chini. Akaniwekea silaha wapi? Kwenye kitovu. Nikakumaliza, nikamwambia kwamba mimi hapa nimeshahesabu kwamba nimeshakufa, ni marehemu. Kama nikupiga piga, huwa wananchi wananiangalia. Maskari polisi wakaja wakanichukua, wakanipeleka mpaka kituo cha polisi, nikaandikiwa PEP3, nikapewa RB, nikaenda nikatibiwa.
Mke wa mzee huyu Bi Margaret Mayani, naye mwenye umri wa miaka 60, mama watoto 12 na mwanaume huyo, anasema kwamba bila kuarifiwa na jirani yake na kukimbia kwa haraka kwenda kumwokoa mumewe, huenda angempoteza kabisa.
Baadaye ndio nikasikia jirani yangu pale ananiita, wewe wewe wewe, kimbia mme wako huku katekwa na magemu. Kuja kuwasogelea kweli nikawakuta ni magemu. Nilifika, jamani wanangu, nilivyowaita wanangu, huyu mzee kakosa nini? Mzee alikuwa amepigwa, nadhani kama zingepita dakika 15 tungemkosa, kwa sababu tulimkuta anahema, anahema, anahema pumzi haraka haraka.
Mimi jina ninaitwa Maduru Ibrahimu, kukaa Rubana Darajani. Wale magemu wanatendea haki sio kweli.
Tungeiomba serikali kama kuna uwezekano watuonyeshe mpaka wetu kwamba uko wapi. Kama sivyo basi watuhamishe.
Diwani wa kata ya Balili Thomas Chikongoe anathibitisha kuwepo kwa habari hizo na kutokea kwa tukio hilo katika kata yake, likiwemo hili la kupigwa kwa mzee huyo.
Ni kweli tukio lilitukia, ilikuwa ni siku ya jana majira ya asubuhi, baada ya kuwa nimepigiwa simu na wananchi wangu ya kwamba kuna mwananchi mmoja amekamatwa na ndugu zetu wa TANAPA pale eneo la jirani na mzani wa karibu na Rubana pale. Tulipiga simu kituo cha polisi Bunda, walifika mpaka pale. Baada ya kufika pale na wao kweli wakachukua hatua zao zaidi za kisheria na wakamchukua na yule nani aliyepigwa pia wakampeleka mpaka kituo cha polisi Bunda na kumwandikia RB kwa hatua za matibabu.
Baada ya kuwasikiliza wananchi na vilio hivyo na hata viongozi wao wanavyovitoa dhidi ya askari hao, tulipata nafasi ya kumtafuta kamishna wa hifadhi kanda ya Magharibi Martin Loibooki.
Mimi nafikiri ni vyema kusema tu kwamba ndio tunazisikia hizi taarifa, tutafuatilia na kwamba wabaki katika hali ya utulivu, kwa sababu hizi taarifa ndio tumezipata na tutaendelea kufuatilia.
Na mtu ambaye ana malalamiko ayafikishe wapi?
Malalamiko ni kufikisha kwenye vyombo stahiki kama jeshi la polisi, jeshi la uhifadhi, lakini na ofisi nyingine za serikali ambazo ziko kwa kusikiliza malalamiko yote wananchi. Na sisi kazi zetu kwa kweli watu tunazifanya siku zote kwa kufanya taratibu, kanuni, taratibu na sheria za nchi.
Kwa kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda mkoani Mara ametajwa kuwa sehemu ya usuluhishi na ndiye mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya ambayo wananchi wake wanalalamika, tukafanya jitihada za kumtafuta ili kuzungumzia swala hili na hatua walizofikia mpaka hivi sasa katika wilaya hiyo bila mafanikio kwa njia mbalimbali ikiwemo ya simu na jumbe fupi za maandishi. Ili kuwa na jamii na uhifadhi salama, kunahitajika mahusiano mema na kuthaminiana baina ya wananchi wenyewe, askari wanyamapori na hata wenye mamlaka za uhifadhi, ili binadamu wasione wanyama ni sumu katika maisha yao na hata wanyama nao wapate haki ya kuishi, kutunzwa na hata kulindwa. Hadi kufikia hapa nafika tamati ya makala hii. Jina langu ni Harith Jaha, Watetezi TV.